إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kuhusiana juu ya kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka yale aliyotukataza Allah Azza wa Jal, ili tujipatie mafanikio ya duniani na kesho akhira. Ndugu zangu, bila ya kurefusha mukaddima, moja kwa moja tutakwenda katika maudhui yetu ya khutba ya leo. Tutazungumzia tukio lililotokea mji wa Lamu. Nikidhania kuwa wengi katika sisi tunayo hiyo habari, na kama kuna wale ambao hawana habari hiyo, basi twazungumzia fadhiha, jambo la aibu la kufikia leo hii watoto wetu wa kiume na wa kike kufanya machafu hadharani. Na nikisema kufanya machafu hadharani kwa lugha yenyewe ni kwamba yale yaliyofanywa yalifanywa na huku kwa chukuliwa mavideo kisha yakasambazwa na kuwafikia wengi katika hii dunia. Jinsi gani watoto wetu wa kike wa Kiislamu na wa kiume tumefika katika uchafu hadi wa kudhihirika dunia nzima, au kwa lugha nyingine sasa kumekuwa hufanywa intaj ya pornography ndani ya miji yetu, nitasema hivyo. Na kabla sijaendelea, tusitazame Lamu kama kwamba hii khutba ya kusudiwa watu wa Lamu. Muislamu kokote ni kwake, na huenda ikawa hili limedhihiri kule, wala haimaanishi kwamba Malindi na Watamu na Mombasa yako mbali na hayo. Ikiwa mtu ana upeo wa kufikiria na kufahamu, hii ndiyo hali ya umma pale tulipofika sisi. Tunapozungumza Uislamu, ndugu zangu, kwenye Qur'ani yote na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu hautoki kwenye mambo haya matatu: imani, ibada na akhlaq. Imani ndio ile itikadi tulionao sisi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na ibada, kwamba jumla ya yale tunayoyafanya sisi, kama ni matendo au ni maneno ya dhahiri ya siri, basi tunatakiwa tuyafanye kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni ibada kwa sharti awe Mungu maneno hayo na matendo hayo ameyapenda na ameyaridhia. Kisha ni akhlaq. Akhlaq ndiyo tafsiri ya Uislamu wetu. Tukizungumza imani imo ndani hapa. Tukizungumza ibada, kuna wengi wanaoifanya ibada zao za nyoyo, za matendo, pengine hawaonekaniwe na watu, lakini tafsiri ya kutafsiri ule Uislamu wetu ni akhlaq, jinsi ya kuamiliana na watu na yale maadili mema. Hata Abu Sufyan alipopambana na mfalme wa Rome kule, alimwambia, hebu niambie huyo mtume wenu Muhammad ni yapi sallallahu alaihi wasallam, ni yapi aliyokuja nayo? Akamtajia mazuri kwamba dini yetu, akamtajia masala ya aqida kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amrisha watu waabudu Mungu mmoja, amrisha watu kuswali, amrisha watu kufunga, akataja mazuri, kisha akataja na yale mabaya kwamba dini hii imekuja kukataza watu wasizungumze urongo, wawe waaminifu, wasivunje ahadi, wasile mali ya mayatima, wasizini. Akataja yale maovu yote. Sasa tunapozungumzia maadili kwenye dini yetu, ndiyo tafsiri ya ule Uislamu wetu, kwamba Waislamu hawatakiwi kuyafanya haya. Muislamu anaweza kuteleza, Muislamu anaweza kuteleza na akazini, Muislamu anaweza kuteleza na akafanya uliwati, na akitubia Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake, lakini ni ateleze yeye. Ndio utaona katika dini yetu ya Kiislamu hata kukawa kuna kikundi kile hisba cha kukataza watu wasifanye mabaya, hawajaamrishwa kuvamia watu majumbani mwao. Haya bwana, nyinyi kazi yenu chungeni katika huu mji wetu kusifanyike maasi. Basi wao watakwenda madirishani, wao huchungulia watu kutakujua wafanya nini. Wewe ukifanya chumbani kwako ni wewe na Mungu wako. Sheria ikikushika itakusimamishia hukumu, lakini hakuna atakayekufuata kwenye chumba chako. Lakini unapotoka ukadhihirisha parwanja, sheria haikuachi, sababu wewe wataka kuleta ufisadi. Kwa hivyo hatuko hapa hususan kuzungumzia tukio la Lamu kwa sababu kumetokea uzinifu. Kama nkuzini leo nchakula, watu huzini kila siku, si Mombasa, si Lamu, si wapi. Mwanzo hufanywa na kampeni hasa, kwani nembo ya ulimwengu wa leo kama si uzinifu ni nini? Haya yote yalitabiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza kwamba kutakuja wakati mtaangamizwa. Maswahaba wamwambia, ya Rasulullah, tutaangamizwa sisi na kati yetu kuna watu wema. Mtume akawaambia, naam, idha kathura alkhabath, mtaangamizwa nyote wakati uzinifu utakapodhihiri, sio utakapofanyika, utakapodhihiri. Na haya yote tuyasubirini, lakini haimaanishi haya yakitokea yanyamaziwe. Lazima watu waeleze ni wapi Waislamu tulipofika. Hal imekujia kwenye akili yako wewe hata siku moja mji wa Lamu, chimbuko wanavyosema wenyewe la Uislamu, mahali palitoka nuru ya kufundisha watu kitabu cha Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna anayekataa kwamba pale ni kitovu. Kukizungumza sharqi Afrika ya Uislamu, Lamu lazima tutaiona iko mstari wa mbele. Nani alifikiria kwamba kunaweza tokea matendo kama pornography, intaji ya pornography kufanywa ndani ya mji kama huu? Wahal kukifanyika kule hakuwezi kufanyika na kwengine? Tunazo habari sisi za hakika kwamba huku kwengine hakufanyiki, Mombasa na Malindi na Kilifi na kwengineko, na hata Nairobi na kwengineko. Haya mambo ndugu zangu ni lazima yaelezwe.
Na pengine baadhi ya watu wanaweza kufikiria sasa leo Jumaa shekhe, haya maneno gani haya ya utovu wa adabu na kututajia mambo ya fadhiha? Na ndiyo shida yetu Waislamu sisi, hatutaki kuwajihi, kukabili, kuface mashakili yetu wenyewe. Haya ni matatizo yetu, lazima tuyaface na lazima tuyazungumze. Na napenda sana nikizungumza mimi sio tu kulaumu peke yake, kwenda deep kutafuta sababu nini. Haya mambo hayaji tu hivi. Wakati ukirejesha picha nyuma kumuona baba na watoto wake, atafuta mume mwema, mtoto mapema kabisa kisha kubalighi ataka kumuoza. Tukiona wale ni washamba sisi waliopita na wakati, hatukuona kwamba wale wazee wetu walikuwa wakitafuta stara. Mtoto akisha balighi wa kike nyumbani, stara yake ni kuolewa. Sisi tukajifanya mahodari na ni wajuzi na tumeendelea, ikawa watoto wetu hawa huwaacha, na mengi tutayazungumza kwa kuwa leo tunataka wasome, wasafiri, wenda huko, mipaka ya Mungu yote huvunjwa. Haya ni ya kuzungumzwa na kutafutwa hasa sababu nini. Na ndio maana ya kuwekewa hizi khutba sisi kila wiki tuambiane. Sisi tunataka kuletewa yale yale kila siku, swala, saumu, yale yale tu, wala hayagusi chochote katika wakii wetu, kama sisi sote ni malaika watu wazuri. Hebu tutafakari Waislamu, haya yametoka wapi? Haya mambo hayakuja moja kwa moja, haya mambo yamekuja kwa tadaruj kidogo kidogo, tukatanazal. Leo twajuta, tumevamiwa, tumeingiliwa, tumeletewa ada mbaya, na kila tunaloletewa hewa Allah twalikubali sisi bila ya kuzingatia maisha ya mustakbali wetu. Sisi tumekuwa mfano wa yule kuku. Kuku dume fahali. Ilitokea kwamba alikuwa anawika kawaida kila fajr. Yule mwenye shamba siku moja tu ikamjia akamwambia, sikiliza, nataka usiwike tena kuanzia leo, na ukawika nitakutoa manyoya yako. Kuku akasema khalas, kuwika tu, majogoo tele wako watawika wengine, si mimi peke yangu tu kuingiza katika mashakil na maisha yangu, afadhali. Akawacha. Baada ya wiki akamwambia, sasa nimerudi, nataka ulie kama makuku majike wanavolia kokokoko, lia leo ama nitakutoa manyoya yako. Ikabidi abadilike, fahali akawajike. Wiki nzima atoa sauti mpaka amechoka, si kawaida yake. Baada ya wiki akamwambia, sasa sikiliza, hii ndio nidhamu ya mwisho leo, nakuletea katiba ya mwisho na sheria ya mwisho, nataka uzae mayai ama nitakuchinja. Ndipo hapo fahali alipoanza kulia. Alilia akatoka na machozi mpaka manyoya akatota machozi yake. Kisha akajiambia nafsi yake, laiti kama niliendelea kuwika nikafa na mimi nawika. Ndivyo hali imetufikia leo Waislamu. Tumetanazal tukaacha mabadi yetu na misingi yetu. Ndio nawaambia haya mambo hayaanzi hivi, yameanza zamani. Miji yetu ilikuwa ina maadili na ina nidhamu zake, tukaruhusu wageni kwa kutaka ule ubinadamu na watu kujifungua kwenye biashara, lakini tulisahau kwamba sisi tuko na mabadi. Nyinyi mnapokuja hapa, mabadi yetu watu hawazunguki uchi hapa, lazima mtavaa. Kwani kuna miji mingapi leo wanapokwenda wanaozunguka uchi wanavaa kwa adabu na heshima, kuchunga heshima za wale watu wa pale. Lakini nyinyi muliacha maadili yenu, ikawa wanawake wanapokuja kutoka Uingereza, Ujerumani, Italy huzunguka uchi kwenye miji yenu na vitotoro vyenu, watoto wadogo wakawa huona tupu za wanawake kabla ya siku zake. Mukaacha maadili yenu. Ulikuwa maweza Kuambia njooni kwa adabu na heshima, hapa ni kwetu na kuna desturi zetu. Tukatanazal mmoja baada ya mengine, tukafikia hapa. Waislamu, tunapozungumza tarbia, malezi, si malezi kwa watoto peke yake, ni malezi kwa umma. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Allah ndiyo yule aliyetuma kwa watu wake huyu mtume aje awasomee wao aya za Mungu, kisha awafanyie tarbia, awaongoze, awatakase, awatengeneze, kisha baadaye awafundishe Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo masala ya tarbia yanatangulizwa. Leo ihtimamu ya kila mzazi kwa watoto wake ni kusoma. Kila mmoja hapa utamuona hamu yake yote mtoto wake asome, wa kiume na wa kike, wafike mpaka daraja za juu. Ulimwengu umetutawala, hakuna aliyetukataza sisi tusisome. Kusoma ni njia na ni nur na ni mafanikio, lakini maal asaf tulirakiz kwenye masomo, hakuturakiz kwenye tarbia na malezi. Hata leo ukienda kwenye klasi, mwalimu aweza kumtandika mtoto sababu hakuhifadhi hadithi ya Mtume inayosema mwenye kuswali raka mbili kabla alfajr ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Atachapwa. Jana si nimekuhifadhisha wewe mimi hadithi hii, mbona hukuhifadhi leo? Atachapwa mboko wallahi. Lakini swali ni hili, huyo anayemchapa huyo mtoto mboko, yeye mwenyewe haswali salatul fajr wacha sunna, na ni mwalimu. Sisi hujaza watoto wetu kwenye akili zao mambo mengi. Kitoto kidogo cha miaka 2, begi analobeba wewe mtu mzima hubebi. Yuenda shule saa 12 mpaka jioni, yuenda kufunzwa na nani? Afunzwa nini? Asuhubiana na nani? Kwa masaa yote hayo mpaka rudi jioni, kimechoka taabani, na yuamshwa kwa nguvu afanya na homework. Nurakiza kujaza na kuwamaliza akili zao, lakini si kwenye masala ya tarbia. Ataraushwa kweli, ende mapema madrasa, lakini si kuraushwa kusali. Hatukurakiz kwenye tarbia na malezi. Hiyo sababu ya kwanza ya kimisingi. Wallahi Waislamu, kama hatuambiani haya tutabaki kutoa mawaidha hapa na kulaumu tu. Lazima tuambiane, sisi ndio sababu, na tusipende sana kila lifanywalo kutaka kuwatafuta maadui wa nje. Wametufanya hivi, makafiri wametuingilia. Kafiri hamuingilii mtu bwana, mpaka mtu akubali mwenyewe kuingiliwa. Hakuna anayeweza kudondosha hadhi ya mtu na daraja na izza yake mpaka watu wenyewe wajitweze. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu mpaka watu wenyewe wakubali kubadilisha hali zao. Nukta ya pili, ndugu zangu, baada ya tarbia ni mazingira tunayoishi. Tumekubali mazingira yetu kuwatandikia watoto wetu wafike kwenye hayo yaliyotokea, na watafika zaidi ya hayo. Mazingira ni yapi? Ni haya yetu ya mama zetu kurudi masaa 5 za usiku kutoka maharusini. Mazingira ni haya yetu ya ukosefu wa control ndani ya majumba yetu kwenye masala ya media. Kila mtoto ana smartphone na wifi yake, anaangalia pornography masaa 24. Haya ndio mazingira yetu. Mazingira yetu ni batala, ukosefu wa kazi wa barabarani, wengine waingie kwenye unga kisha waende wakazini waambukizana na maukimwi. Haya ndio mazingira yetu. Mtoto anaishi kwenye mazingira haya, usistaajabu kwenda kwenye pornography, watafanya na mengi. Jambo la tatu ni dawa. Iko wapi dawa? Hajasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmu'minun walmu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Haya yamezungumzwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Waumini wanaume na wanawake, baadhi yao ni ndugu ya baadhi, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanasimamisha sala, wanatoa zaka, Hao ndio wale watakaorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako wapi haya? Iko wapi dawa kwenye miji yetu? Si Lamu, si Malindi, si Mombasa. Mnajua dawa imebaki wapi? Imebaki kushambuliana sisi kwa sisi. Watu watakwenda msikitini kusikiliza dawa, watakachokisikiliza shekhe mwanzo wa khutba mpaka mwisho shambulia watu fulani. Madarasa yetu ni vikao vya kusengenyana na kutaja watu. Twapigania kuishika misikiti, tushaishika baadaye. Baada ya kuishika misikiti, nini kazi ya misikiti kama haifanyi dawa? Hatuamrishani yaliyo mema, tukakatazana yaliyo mabaya. Kwani haya sisi hatuyaoni? Huu si munkar huu unaofanyika leo? Hatujui kwamba tukiunyamazia huyu adhabu ya Allah ikija itatumaliza sote. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaniwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Isa mwana wa Maryamu na Daud kutokana na uovu na kuvuka kwao mipaka na mambo waliokuwa wakiyafanya. Walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya. Kafanya ni fulani, watu wananyamaza. Kafanya ni mkubwa fulani, watu wananyamaza. Kafanya sio ni kikundi fulani, watu wananyamaza. Kazi ya mashekhe na maduati na maimamu ni nini kama hatuzungumzi haya misikitini? Tumewavuruga watu kwa masala ya khilafu yasiyokuwa na maana wala yasiyotuhusu kamwe leo kwenye ulimwengu wa leo, kama hatuoni yanayoendelea. Haya yote ni katika sababu Waislamu, haya yote ni katika sababu ya kutufanya tuwe katika hali kama hii. Ndugu zangu Waislamu, haya yatabadilishwaje? Mnajua, tukielezwa sababu, tukieleza zile sababu kwamba ni hili na lile na lile, basi suluhisho ni kuyaacha hayo. Jambo la kwanza, tutarudi kwa wazazi. Watoto wanapofikia kwenye hali ya kufanya pornography, twaweza kujiuliza hapa, wazazi wao wako wapi? Na hapo ndipo nawaambia tulitoka mbali, tulitoka kwenye mashule, ugirlfriend na boyfriend, na ni jambo la kawaida. Tumekuwa wazungu. Kijana mshika mtoto wa kike mkono, mpeleka kwa mzee wake, this is my girlfriend. Oh, thank you, good, okay. Mafurahi, baba asema, amwambia mke wake, mwanangu amekuwa dume leo, angalia chombo hicho. Tulianza hapo, kisha ikawa kuna date. Mbona umevaa hivi leo bwana fulani, wang'ara, waendapi? Mtoto amwambia mama, leo naenda kwa date kwa yule niliyekuletea juzi. Mwajua maana ya date ni nini? Ni zinaa. Na mama anafurahi, na usiku anamfungulia yeye mlango, mwanangu ingia. Chombo kilikuwaje? Habari, mama anamuuliza mtoto wake, chombo kilikuwaje? Tulipomaliza hayo, tukaja kushikwa na wasiokuwa Waislamu. Usijifanye Waislamu hamujui. Watoto wangapi wa kike maboyfriend zao ni makafiri leo? Bal wallahi, si simu moja wala mbili wala tatu. Mimi binafsi kupigiwa simu, shekhe, naweza kuolewa na mtoto ambaye si Muislamu? Ndoa za wasiokuwa Waislamu, kuoa dada zetu Waislamu. Waislamu pia msijifanye hamuyajui haya yako. Tukatoka hapo tukaenda kwenye uliwati, kumechafuka, tarbia imepotea, imefikia mpaka wale wanaosoma wadogo wenye miaka 4 mpaka 12 hawana salama. Na sikwambii watoto wa kiume wa kike peke yake, hata wa kiume wana hofu ya kuharibiwa. Wala sitakuwa nimefanya la ajabu wala la kushangaza nikiwaambia hofu nyingine huogopa mpaka hao walimu wanaosomesha watoto wa kiume usije wakawaharibu. Huu ndio ukweli mchungu, lakini ni ukweli. Tulipotoka hapo sasa tutangaza ushoga, waoane mashoga kwa mashoga, misago na misago, wapewe haki zao, na zatoka sauti za ndugu zetu Waislamu kusupport habari kama hizo.
Sitaki kumtaja mtu kwa sababu sijakaa na mtu, ndio maana hapa sitaji yoyote, nazungumza umuman, kwa ujumla. Na ukisema hapa kwetu hakuna, upo kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Sasa baada ya hayo mwongoja nini Waislamu? Hivyo ndivyo tumekwenda, tukatanazal, tukatanazal, sote tumekuwa kuku leo, twajuta. Heri tungekufa na la ilaha illa Allah kuliko haya tunayoyaona. Na nakumbuka kuna mmoja asema katika wema waliotangulia, itakuja zama aliye hai ende kwenye kaburi la aliyekufa amwambie natamani mahali pako ingekuwa mimi. Ndio leo hatuna amani majumbani mwetu kwa watoto wetu, freedom ya kupita kiasi. Baba akilala wifi iko on, watoto hatujui waangalia nini kwenye ma TV na kwenye vyombo vyao vya mikono. Maharusi yasiyoisha, yasiyokuwa na mipango ya kurudi wanawake usiku na huko wamejipamba na kuchukuliwa makamera ndani na kamera zile zikarushwa. Ma girlfriend waliopata vijana baada ya kuwa ni dhambi wamefanya, baada ya kuwa wameteleza, sasa mambwa mwitu wale huwa laghai watoto wa kike wakawafanyia uchafu, na huko wanaochukua video kisha wakawa blackmail. Yote yatendeka leo. Watoto wa kike masakin wanakuwa dhahaya, victims, kwa sababu ya udhaifu wao. Wanavua nguo, vua hii anavua, na huko anamchukua video, kile inakuwa sasa ndio kisu chake cha kumtishia kila siku, nitaitoa. Na wengine wamezitoa kwenye mitandao, na mojawapo ni haya yanayoendelea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Kwa haraka haraka ndugu zangu wazazi, ittaqullaha fi auladikum. Qala Allahu azza wa jalla, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu awahusia nyinyi wazazi kwa watoto wenu. Ni wepesi sisi kusema watoto wa leo hawana adabu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, lakini hii ilishuka mwanzo kabla ya hii. Hii ilishuka mwanzo, yusikumullahu fi auladikum, maana yule mtoto utakapomlea itakiwavyo ndio yule atakayekuja rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Lakini kama mtoto wako mlezi wake mwalimu wa shule usiyemjua, ni rafiki kule barabarani, ni TV, ni internet, ni social media, ni hizi clip, ni TikTok, huyu hajui cha rabbi ighfirli waliwalidayya. Na siku ya kiyama utaulizwa wewe mwanzo mzazi, kabla ya kuulizwa yeye, mbona kumtii mzazi wako? Hili ni la kwanza kama tunataka kurekebishika. Maanake Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. La pili, tuwachagulie watoto wetu marafiki wazuri. Tukisema mazingira ni mabaya, tutahamia wapi sisi? Na mazingira ni yote. Lakini tuchagulie watoto wetu marafiki wazuri. Na huwezi kumtafutia mtoto wako rafiki mzuri mpaka wewe baba kwanza uwe rafiki mwema kwa mtoto wako. Tuacheni udikteta, huu ulimwengu sio ule, na wale watoto wa zamani sio wa leo, na maisha ya zamani sio maisha ya leo, na ufahamu uliokuwepo sio wa leo, na tamaduni zilizokuwepo sizo za leo, na teknoloji sio ya leo, na mambo yetu yabadilike. Badala ya kujifanya dikteta nyumbani, kuwa rafiki mwema na watoto wako wa kike na wa kiume. Jenga mapenzi kwao mpaka watoto wawe hawajakosa, hawajakuwa na haja ya kumtafuta aliye karibu. Mtoto wa kike akizunguka kulia ana mama, kushoto ana baba. Mtoto wa kiume hali kadhalika, baba na mama ni marafiki zao nyumbani ya kuzungumza kila kitu. Waache wawe free mpaka waeleze kila kitu ndio muweze kuwatibu. Ndivyo wanavyoamiliwa watoto wa leo kama tunataka kuwalea kwa njia nzuri. Jambo la tatu, walimu na mashekhe na maustadhi, hizi mimbar tumewekewa sisi kuamrisha watu mema na kukataza watu mabaya na kuwaita watu katika njia ya kheri na kufanya da'wa. Hatujawekewa mimbar kutukanana sisi. Hatujaletwa duniani sisi kukaa kutumiwa. Hatujaletwa hapa sisi kama mashekhe na maimamu kufarikisha watu.
Hatujaletwa hapa kujifanya vipofu tukaangalia vitu vidogo vidogo vya ikhtilafu za kifikhi tukaacha misingi ya mambo na umma wazama. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ndugu yangu ya mwisho, naweza kusema tufanyeni muraqaba. Hatuwezi kuzuia technology, hatuwezi kusema internet ifungwe, lakini twaweza control wenyewe sisi majumbani mwetu. Na haya mambo yadhuru watu wote. Lazima tusimame imara, tujue watoto wetu wanapokuwa vyumbani kule wafanya nini kwa njia nzuri. Fanya muraqaba, usiwabane, usiwalegezee, kuwa kati na kati, lakini uwe macho. Kwa nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho, ikiwa hili lililotokea huko Lamu ni yale ambayo tumeyaona na tulioyazungumza, tusidharau jambo la kuwaozesha watoto wetu. Kama una watoto wako wa kike, si aibu kwenda kuwatafutia waume, si aibu. Msiwaone wale wazee wetu walikuwa ni wajinga, si aibu, wastiriwe. Na ikiwa lengo lako mtoto wako ni asome, fungua akili yako. Kusoma haimzuii mtu kuolewa, na kama mumewe ni mtu jad, watasoma wameoana inshallah mpaka achukue shahada yake na watoto wanne, esh mushkila, lakini ni mume wake. Na watoto wa kiume tuwaozeshe. Ilikuwa taka tuone leo harusi za vijana 20 kwa wakati mmoja, na wanaume. Fitna iliyoenea leo, ongezeni wake. Masala ya kusema tukizungumza baada ya kuongeza wake, ficheni kamera, wake zetu watatusikia. Ongezeni, oweni, wanawake wamejaa ni wengi, watakustiriwa. Msicheke mkaona ni mzaha. Oweni, muwahifadhi dada zenu. Acheni uoga, acheni mali yenu kuyatumia katika uchafu, acheni kwenda kufanya uchafu wakati ni girlfriend yako waweza kumfanya mke wako. Oa, acha mke wako aliye leo na kesho, kesho kutwa atanyamaza. Umehifadhi, umesitiri, umehifadhi jamii yote kwa ujumla, na kisha mambo yatakuwa ni ya kawaida kuliko wakawa wabeheneki kisha tuyaone yanayoendelea hapa. Na pesa unazo, kama huna, Mwenyezi Mungu ashakwambia kwenye Qur'an, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum. Lakini kama waweza, oa. Yote ni katika njia moja ya kupunguza machafu na uchafu unaoendelea katika mujtamaa wetu. Na wao wake zetu walio majumbani wajua kwamba kweli kuna uchafu umeenea na wanawake ni wengi na wanahitaji kustiriwa. Wao wanajua, sio kwamba hawajui. Lakini ni vile Waswahili wanavyosema, mkuki kwa nguruwe. Huyo mke wako leo ukafa leo, kesho atahitaji kuolewa yeye. Sio wale wanawake wetu wa zamani, nyanya zetu wale, mtu akwambia nishamkosa huyu, sioni badala yake, na mimi nizikwe, sitaki, nitalea watoto wangu. Wako wapi hao leo? Ukazikwa leo, kesho kutwa akimaliza eda ataolewa yeye. Bas pale unapojifikiria wewe, fikiria na mwenzako, na message imefika. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni kushirikiana na kuwa kitu kimoja, na sisi ni kufanya kama Uislamu ni jamii moja. Hapa hakuna cha Lamu wala Malindi wala Mombasa, yote ni jamii yetu. Tushirikianeni, tuacheni mambo ambayo ni madogo madogo, tuangalieni mambo ya kimisingi ambayo ataweza tukiyafanya kujenga jamii yetu, au tukiacha kuyafanya ataporomosha mujtamaa wetu. Na kila mmoja achukulie yeye ni masul kwanza kabla ya mwingine, yeye ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiweza kushirikiana kwa pamoja, mambo yatakwenda kubadilika. Sijui niwaambieje munielewe. Eti natoa khutba leo, msidhanie khutba hii ndio ishaleta suluhisho mimi. Lakini na mimi nafanya lile jukumu langu, nasema tu ndilo tunaloliweza, mtasema. Lakini na sisi uko nje jamani, tufanyeni. Huwezi kufanya kokote, fanya kwako. Kwako wewe fanya, nyumbani kwa mke wako na watoto wako, utakuwa pia umefanya. Nitawatoa kidogo kwenye maudhui. Leo tuna mchango sisi hapa msikiti wetu Masjid Uthman, na katika kuleana jamii ni kusaidiana kama tulivyosema, tunataka tusaidiane. Hapa kuna mchango wafanywa sijui ni miezi mingapi sasa hivi, ya kurubia mwaka nafikiri hili jambo likizungumzwa. Tunataka basi, hii ni community. Hapa tuko na vijana wetu wanakuja, hapa tuko na watu wetu. Ukenda kwenye community yoyote, kipando au an-naql almuwasala, yani hii mambo ya transportation Au mambo ya naql, ni mambo ya kidharura haya, si mambo ya kamaliyat, ni mambo ya kidharura leo, kwamba sehemu kama hii sio gari moja, tuwe na mabasi hapa, hata nyingine za kuoshea maiti, hata nyingine. Waislamu tuko nyuma nyuma mambo yetu ya akhi. Wenzetu hawa wahitaji milioni 4,300,000, wenyewe wamechanga changa mpaka sasa wana milioni 1.5. Hizi zilizobaki ni kupata vidume tu hapa kadhaa ambao wako tayari kujitolea. Watu 20 tu laki laki, mambo yameisha. Watu 20 tu laki laki moja tu, mambo yameisha. Kwa hivyo insha Allah baada sala tutafanya mchango, tutaweka kiswala pale kwa wale watu kama kina sisi wote wanaotaka kuchangia wachangie, na wale wenye M-Pesa wataona paybill pale iko mlangoni pale. Wewe tu unaweka paybill, ikija kwenye account number weka basi, kisha tuma pesa yako. Na kwa wale ambao watakuja watupe pesa au watupe wa pledge tukawafuate, pia watufuate. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح شبابنا وأصلح نساءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وأخرجنا من الظلمات إلى النور. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.